Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Mara baada ya kutamatisha mchezo wa jana ambapo Tanzania kimsingi katika mchezo huo wameshakwisha kutoka katika hatua ya makundi, ambapo tunafahamu kabisa soon as possible huenda wakafunga safari kutoka Ivory Coast mpaka Tanzania, na hii ni mara baada ya kutolewa katika AFCON, nikizungumzia michuano hiyo 2023 ambayo inachezeka 2024, huku Morocco na Congo wamekuwa wakipata tiketi ya kuelekea katika michuano ya 16 bora. Nikizungumzia Januari 27, Angola atakutana na Namibia, lakini muda huo huo atakutana na Nigeria na Kameruni, lakini pia Januari 28 atakutana na Equatorial Guinea na Guinea yenyewe, na muda huo atakutana tena Egypt na DRC Congo, lakini pia Januari 29 Cape Verde na Mauritania watakutana, Senegali na Coast Ivory watakutana. Januari 30 Morocco na South Africa watakutana, Mali na Burkina Faso. Sasa Jemedari Said ametumia ukurasa wake wa Instagram kufunguka mazito kwelikweli, ambapo nitasoma kile ambacho amekitumia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tumekosa kujiamini kutoka kwa benchi letu la ufundi kwenye baadhi ya maeneo, hasa kwenye baadhi ya maamuzi. Najua kusoma mchezo ni moja ya masomo magumu kwenye ukocha, naheshimu hilo, lakini tunapaswa kujiamini. Kujiamini ni hali ya kuwa na imani na ujasiri katika uwezo wako bila kusita au shaka. Mimi najiamini sana, ndio maana ninaamini kwamba hatuapaswi kuwaacha makocha hasa wa kigeni wakifanya kila maamuzi makubwa bila usimamizi mkubwa na karibu wa technician team yenye wabobezi wa Kitanzania. Tunao wabobezi wa kiufundi kwenye nchi wengi mno. Sisi AFCON ndo kombe la dunia, Machan ni AFCON kwetu. Barabana, tulimpa kocha mamlaka makubwa mno, tukaacha kujiamini, leo tunalalamika. Kwenye mechi ya jana mimi ni katika wanaoamini Haji Mnoga na Novatusdismass Miroshi hawakupaswa kumaliza dakika 90. Ninaamini pia Himid Mao na Faisal Salum Mtoto walipaswa kumaliza dakika 90, hawakupaswa kutoka. Kwa imani yangu ninaamini pia hii ilikuwa mechi yetu ya kufa na kupona. Kwa hiyo tulipaswa kuwa na mipango ya kushambulia kuliko mpango wa kupasiana sana kuelekea langoni kwetu. Walimu wana imani yao. Nina imani pia kwamba pamoja na mpango wetu mzuri wa kujilinda, ila tulipaswa kuwa na mpango mzuri pia wa kushambulia na kuwa na attacking oriented players wa kufanya hilo. Namna tulivyocheza haikuakisi sana kwamba tunataka kuvuka na tuna mpango mzuri wa kushambulia. Siamini kwamba hatukuwa na wachezaji hao, ila hatukuwa na mpango huo. Mabadiliko yaliyofanyika yanaakisi imani yangu. Birika Zumari, the voice of voiceless. Kile ambacho amekizungumza kupitia ukurasa wa Instagram ni maneno mazito kweli kweli. Ni mara baada ya Stars kutoka katika hatua nyingine, na nikisoma comment, Kasonda amesema safari yetu iliisha tulipolazimisha sare na Zambia. This chapter is closed. Tumevuna tulicho kisairi. Mzendo Fimegwana anasema TFF mpeni timu huyo mwamba, tunachukua World Cup ndani ya miaka 3. Najiamini katika hili apewe. George De Chulunga OG amesema hicho ndicho tulichopaswa pia kufanya dhidi ya Morocco, lakini utetezi ulikuwa mwingi kuwa tumezidiwa bora. Swali, je, DRC tumewazidi ubora au tupo sawa nao? Welkela amesema na ungana na wewe 100%. Hatukuwa na mpango wowote wa kusonga mbele, na hiyo inaonyesha kile kilichokuwa kikijadiliwa tangu awali. Mapito 379 amesema kwangu afadhali kupata pointi wara hizo mbili kuliko kutoka bila kitu.
Sidhani kama tumewahi pata hizo alama mbili before. Yote kwa yote, lazima uwape credit walimu kupata sare dhidi ya Congo tena, na wenyewe akiwa anahitaji mchezo pengine kuliko sisi, sio jambo dogo hata. Mwana bana, story kubwa kwelikweli ambayo imetrendi sana. Nikimalizia na Joseph Andre amesema kwa imani yangu Mgunda na Morocco hawapaswi kukaa hata benchi pale. Kwa imani yangu kocha wa kigeni kama hatumtaki Amiloche basi tutamtafute mwingine ili sio kuwapa timu wazawa. Kwa imani yangu Mgunda ndio alikuwa analazimisha kupanga wachezaji wasio na ubora, hata sabu hajui. Kwa imani yangu Samatta hakupaswa kurudi kipindi cha pili. Kwa imani yangu Mzamiru na Kibu sio wachezaji waliopaswa hata kuitwa timu ya taifa. Kwa imani yangu Mwamnyeto anapaswa atafutiwe mtu sahihi eneo lake. Kwa imani yangu Novatus Dismas na Msuva walipaswa kumaliza game. Mwisho nimefurahi makocha wazawa kuthibitisha kwamba hawatoshi kupewa timu. Sababu sio tu hawana uwezo wa juu zaidi, ila pia hupanga timu kwa mapenzi makubwa ya klabu za Kariakoo. Akatuma emoji ya kucheka. Hiyo ni according to Joseph Andre 5, ambapo amecomment kupitia ukurasa wa Instagram wa Jemedari Saidi. Una mtazamo gani kwa kile ambacho kimezungumzwa na mashabiki? Wamekuja kuzungumza kwa upeo mkubwa kwelikweli. Hii ni mara baada ya kutamatisha mechi kubwa kwelikweli, mechi ambayo imekutanisha wababa wawili, nikizungumzia DRC Congo ambapo kimsingi yuko vizuri sana katika ball, lakini pia jana Tanzania, timu ya Tanzania Taifa Stars wameweza kukutana kumenyana nguvu na kutoshana nguvu katika dakika 90. Nikizungumzia dakika 45 za kwanza waliweza kulenga mashuti kweli kweli upande wa Tanzania, pia katika dakika 45 za pili wameweza kufanya vizuri kweli. Mara baada ya kuongeza dakika 4, Samatta Msuva naye aliweza kutoka. Imekuwa ni swala kubwa ambalo lime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Una mtazamo gani kwa kile ambacho kimetokea? Nicheka upande wa comment, tapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich. Subscribe kwa wingi, share, like na comment zidi sana kwa mjini kila siku popote ulipo duniani.